Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yangu yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayaona. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote mapya ambayo ninapost kwa channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Kusubscribe, mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Roho Mtakatifu akufundishe, Roho Mtakatifu akufunulie akili zako upate kuyaelewa haya mafundisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui ya Mungu. Sasa tuangalie nini maana ya kuwa rafiki wa dunia. Nini maana ya kuwa na rafiki wa dunia? Kuwa rafiki wa dunia, nimejaribu kuangalia kuwa rafiki wa dunia, nimejaribu kuelezea kama ni kufuatisha namna ya dunia hii. Kuwa rafiki ya dunia ni kukubaliana na mfumo wa dunia hii ambao uko kinyume na Mungu anavyotaka. Ni Mungu anavyotaka. Kuwa rafiki wa dunia ni kuishi kwa mfumo wa dunia hii ambao ni chukizo mbele za Mungu. Kuwa rafiki wa dunia ni kushikamana na mambo ya dunia hii ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kuwa rafiki na dunia ni kuishi kwa mfumo wa dunia hii ambao ni chukizo mbele za Mungu. Ni kukubaliana na mfumo wa dunia hii ambao uko unatofautiana na Mungu anavyotaka. Ni kushikamana na mambo ya dunia hii ambayo ni chukizo mbele za Mungu. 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 Hiyo ndio maana ya kuwa rafiki wa dunia. Maanake kama wewe ni mtu ambaye whether mtu hasa nazungumzia watu ambao wameokoka, kwa sababu ndio ambao mara nyingi walikuwa wanatakiwa wawe na mfumo wao wa kuishi. Mtu yoyote yule anapookoka, mfumo wake wa kuishi lazima ubadilike, na mfumo wake hauwezi kuwa sawa na wa dunia hii. Ni kweli kwamba tupo hapa duniani, lakini sisi sio wa dunia hii. Ni kweli kwamba tupo hapa duniani, lakini sisi sio wa dunia hii. Sisi sio wa dunia hii. Sisi sio wa dunia hii. Yakobo 4:4 inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kila anayefuatisha namna ya dunia hii hujifanya kuwa adui ya Mungu. Kila anayeishi kwa mfumo wa dunia hii ambao ni chukizo mbele za Mungu hujifanya kuwa adui ya Mungu. Kila anayeshikamana na mambo ya dunia hii ambayo ni chukizo mbele za Mungu hujifanya kuwa adui wa Mungu. Hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kumbuka Biblia kwenye Kolosai 1:13 nasema, naye alituokoa na nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, uliokolewa na nguvu za giza. Na ulipookolewa na nguvu za giza, hukubakia kule ulikokuwa awali. Ukweli ni kwamba kabla hujaokoka ulikuwa kwenye ufalme wa giza, ulikuwa kwenye ufalme wa shetani. Lakini ulipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulihamishwa, uliokolewa na nguvu za giza, ukahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, na kuingizwa kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Na kwenye ufalme ulioingia huu wa Yesu Kristo una mfumo wake wa kuishi, una mfumo wake wa kuishi. Huwezi kuendelea kuishi kwa mfumo ule ule wa zamani, huwezi kuendelea kuishi kwa system ile ile ya zamani, huwezi kuishi kwa namna ile ile ya zamani. Lazima namna ya kuishi kwako kubadilike, lazima mfumo wako wa maisha ubadilike, ubadilike. Kuna watu ambao wameokoka, kuna watu ambao wameokoka, lakini matendo yao hayaonyeshi kwamba wameokoka. Mfumo wao wa maisha haujabadilika.
Namna yao ya kuishi haijabadilika. Mambo ambayo yanafanywa na watu ambao hawajaokoka na watu wanaokiri kwamba wameokoka pia wanafanya. Matendo wanayotenda watu ambao hawajaokoka na wao ambao wameokoka pia wanatenda. Na ndio maana wakati mwingine utofauti kati ya yeye aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka haionekani, kwa sababu mfumo wake wa mtu yule aliyeokoka unafanana na mtu yule ambaye hajaokoka. Anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Anasema yoyote atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui ya Mungu. Kwa kila unapoishi kwa mfumo wa dunia hii ambao ni chukizo mbele za Mungu, ambao ni chukizo mbele za Mungu, unajifanya kuwa adui ya Mungu. Unapokuwa mzinzi kama watu wengine wasiomjua Mungu walivyo wazinzi, unajifanya kuwa adui ya Mungu. Unapokuwa muongo kama watu wengine ambao hawamjui Mungu walivyo waongo, unakuwa adui wa Mungu. Unapokuwa mwizi kama watu wengine ambao hawamjui Mungu wanavyoiba, unajifanya kuwa adui ya Mungu. Unapotukana kama watu ambao hawamjui Mungu wanavyotukana, unajifanya kuwa adui ya Mungu. Unapofanya uasherati kama ambavyo watu ambao hawamjui Mungu wanafanya, unajifanya kuwa adui wa Mungu. Unajifanya kuwa adui ya Mungu. Unapofuatisha namna ya dunia hii, unapoishi kwa mfumo wa dunia hii ambao uko kinyume na Mungu anavyotaka, upo kinyume na neno la Mungu linavyotaka, unajifanya kuwa adui wa Mungu. Anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kuna watu wengi wameokoka, lakini hawana tofauti na maisha yao hayana tofauti na mpagani, hayana tofauti na mtu ambaye hamjui Mungu. Na ndio maana kuna wakati mwingine injili inakuwa ngumu, kwa sababu kuna watu ambao wanajichafua pamoja na kuwa wanakiri kwamba wameokoka, lakini maisha yao wanapokuwepo huko mitaani ni chukizo mbele za Mungu. Paulo akasema mambo yanayofanyika kwenu kwa siri ni aibu hata kusema. Kuna watu ambao wameokoka, mambo yanayofanya kwa siri ni aibu hata kusema. Mambo yanayofanya kwa siri ni aibu hata kusema, ni aibu hata kusema. Na umekuwa sababu wakati mwingine ya watu wengine hata kutokuokoka. Kumbuka Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wewe kama umeokoka, wewe ni nuru ya ulimwengu. Watu wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Watu wanahitaji kujifunza utamaduni wa mbinguni kutoka kwako. Watu wanahitaji kujua namna ya kuishi kupitia wewe. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na vivyo hivyo watu wayaone matendo yako mema, wamtukuze Mungu. Watu wanahitaji kuona matendo yako ili wamtukuze Mungu, ili wamtukuze Mungu. Kumbuka maisha yako yanahubiri. Kumbuka maisha yako yanahubiri. Matendo yako yanahubiri. Kuna watu ambao wanaweza kashawishika kuokoka kwa sababu tu ya mwenendo wako, kwa sababu tu ya maisha yako, kwa sababu tu ya maisha yako wanavyoona jinsi ambavyo unaishi kwa misingi ya neno la Mungu, kwa misingi ya neno la Mungu. Lakini kama wewe umemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado wewe unafanya urafiki na dunia, bado unaishi kwa namna ya dunia hii, bado unafuatisha namna ya dunia hii, bado unaishi kwa mfumo wa dunia hii ambao uko kinyume na Mungu, bado umeshikamana na mambo ya dunia hii, mambo ya dunia hii ambayo yako ni chukizo mbele za Mungu, wewe unajifanya kuwa adui wa Mungu. Kuwa rafiki wa dunia hii ni kuwa adui wa Mungu. Ni kuwa adui wa Mungu. Narudia tena, ni kweli tupo duniani, lakini sisi si wa dunia hii. Kama mtu aliyeokoka lazima achana na yote ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kila unapofanya ambayo ni chukizo mbele za Mungu, manake wewe unafanya urafiki na dunia hii. Na unapofanya urafiki na dunia hii, unajifanya kuwa adui wa Mungu. Kila mtu aliyeokoka lazima achana na yote ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Achana na uongo, achana na uzinzi, achana na uasherati, achana na ukahaba, achana na ufisadi, achana na mambo yote ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui na Mungu. Ni kuwa adui wa Mungu. Ni kuwa adui ya Mungu. Ni kuwa adui ya Mungu. Watu wote waliookoka Lazima ujitenge na mambo ya dunia hii. Lazima ujitenge na mambo ya dunia hii. Matendo yako lazima yabadilike. Mwenendo wako lazima ubadilike. Mfumo wako wa maisha lazima ubadilike. Paulo anawaambia Warumi kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Msifuatishe namna ya dunia hii. Msifuatishe namna ya dunia hii. Warumi 12:12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia ina mfumo wa kwake na sisi tuliokoka tuna mfumo wa kwetu. Tusifuatishe namna ya dunia hii. Kila tunapofuatisha namna ya dunia hii tunajifanya kuwa adui wa Mungu. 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 Maisha yako kama wewe mtu uliokoka lazima yawe tofauti na maisha ya watu wengine ambao hawamjui Mungu. Ili maisha yako wakati mwingine yawe sababu ya kuwavuta watu wengine, yawe sababu ya kuwavuta ndugu zako, yawe sababu ya kuwavuta watu wengine, watu wengine, watu wengine. Unaweza kuhubiri Injili kwa mwenendo wako. Maisha yako yanahubiri, mwenendo wako unahubiri, kuongea kwako kunahubiri. Lazima usiwe rafiki wa dunia hii. Usiwe rafiki wa dunia hii. Achana na mambo yote ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kama hujaachana na mambo yote ambayo ni chukizo mbele za Mungu, wewe umefanya urafiki na dunia hii. Na kwa sababu umefanya urafiki na dunia hii, umejifanya mwenyewe kuwa adui wa Mungu. Umejifanya mwenyewe kuwa adui wa Mungu. Maana imeandikwa kwenye Yakobo 4:4, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia hii ni kuwa adui wa Mungu. Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kila unapofanya machukizo mbele za Mungu, kila unapodanganya, kila unapozini, kila unapofanya uasherati, kila unapofanya ukahaba, kila unapofanya yaliyo machukizo mbele za Mungu, unajifanya kuwa adui wa Mungu. Wewe manake umefanya urafiki na dunia hii. Kumbuka nimekuambia kwamba kuwa rafiki wa dunia hii ni kufuatisha namna ya dunia hii, ni kuishi kwa mfumo wa dunia hii, ni kukubaliana na mfumo wa dunia hii ambao uko kinyume na Mungu, ni kubaliana na mfumo wa maisha wa dunia hii ambao ni chukizo mbele za Mungu, ni kushikamana na mambo ya dunia hii ambayo ni chukizo mbele za Mungu, ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Unapofanya hivyo mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, wewe umejifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa Yakobo aliweka wazi, akiongozwa na Roho Mtakatifu, aliweka wazi kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Unataka kuwa rafiki wa Mungu? Achana na mambo ya dunia hii, achana na uongo, achana na uzinzi, achana na uasherati, achana na ukahaba, achana na yale yote ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Liishi neno la Mungu, liishi neno la Mungu, uwe mtendaji wa neno, fata neno la Mungu, fata neno la Mungu, fanya mapenzi ya Mungu, alafu utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Na narudia tena, maana ya kuwa rafiki wa dunia, maana ya kuwa rafiki ya dunia ni kushikamana na mambo ya dunia hii ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Ni kuishi kwa mfumo wa dunia hii ambao ni chukizo mbele za Mungu. Ni kufuatisha namna ya dunia hii, kwamba wewe unakubaliana na namna ya dunia hii, unapenda namna ya dunia hii, unaishi kwa namna ya dunia hii. Unapofanya hivyo umekuwa rafiki wa dunia. Na unapokuwa rafiki wa dunia, neno limewekwa wazi, yoyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia anajifanya kuwa adui wa Mungu. Usijifanye kuwa adui wa Mungu. Achana na mambo ya dunia hii. Jitenge na dunia pamoja na mambo yake yote. Fanya yaliyo yanamtukuza Bwana. Liishi neno la Mungu. Fata neno la Mungu. Uwe mtendaji wa neno wala sio msikilizaji tu. Ishi kwa namna ambayo Mungu anataka wewe uishi. Achana na dunia hii. Dunia inapita pamoja na vitu vyote vilivyomo. Dunia inapita, dunia inapita. Wewe ni upo duniani, lakini wewe sio wa dunia hii. Wewe upo duniani, lakini wewe sio wa dunia hii.
Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho haya, mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Subscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.